Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Agosti 22 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikupitishe katika habari zile ambazo zimejiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hii leo. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti naanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa ambayo imepewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, wanasema Rais Samia hakuna mwenye ubavu au misuli, ni katika kuligawa taifa, asema usalama, amani, umoja vitaendelea kuwapo. Ataka KKKT wa Tanzania kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Ni habari hizo ambazo zimepewa uzito, na haya ameyatoa wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, na akionekana katika habari picha pale Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katikati ya jopo la maaskofu katika picha ile ya pamoja. Lakini habari nyingine nasema KKKT yasifu busara yake mjadala uwekezaji bandari Tanzania, Indonesia kuongeza fursa kiuchumi. Hizo ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini tukienda upande wa michezo, gazeti Habari Leo upande wa michezo anasema Gamondi alia na kiwango Yanga, sare yaivuta Mashujaa nafasi ya pili. Ni habari hizo. Anasema Azam waahidi kupindua meza Chamazi. Ni kupindua kwa namna gani? Basi tusubiri tuone katika mchezo wao wa marudiano watakaopiga katika uwanja wa Chamazi. Gazeti Uhuru anasema Rais Samia hakuna mwenye misuli ubavu kuligawa taifa. Maeneo 7 Tanzania Indonesia kushirikiana. Ni habari hizo. Lakini anasema dhamira ya Rais Mwinyi kuboresha elimu maji ni huko visiwani Zanzibar. Ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti Uhuru upande wa michezo, wao habari wanaandika kwamba Simba ya watenga Onana Kramo Malone ni mtego gani? Basi ukisoma habari hiyo katika gazeti la Uhuru upande wa michezo, basi utaweza kubaini hilo. Lakini Gamondi awasha moto, Gamondi awasha moto ni habari hizo katika gazeti hilo la Uhuru. Gazeti Nipashe wao wanasema Samia nimeamua kunyamaza sitajibu. Ni kauli hiyo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Anasema atoa angalizo mambo matatu, Askofu Shoo atoa msimamo wa KKKT. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanaandika msimamo KKKT kwa Rais Samia. Ni habari hizo ambazo zimepewa uzito. Lakini wanasema mkuu wa shule asimamishwa kwa tuhuma za udhalilishaji. Ni mkuu wa shule wa wapi? Basi ukisoma gazeti Mwananchi utaweza kubaini. Lakini habari nyingine wanasema mbunge Ngorongoro ajisalimisha polisi, alalamika kutishiwa. Ni habari hizo kutoka katika gazeti hilo la Mwananchi. Lakini tukienda gazeti Majira wao habari kubwa wanaandika Rais Dr. Samia aonya hakuna mwenye ubavu, ni pamoja na misuli ya kuligawa, kuuza wala kuhatarisha amani na mshikamano wa taifa. Aweka wazi msimamo wake kwa Watanzania. Ni kauli hiyo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini habari nyingine anasema KKKT hii hatuna mashaka na Samia. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti la Majira, na habari picha ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Frederick Shoo huyo hapo mbele katika gazeti hilo la Majira. Gazeti Majira upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika Robertinho kwa Simba hii watu wataomba poo tu. Ni kauli hiyo, utapigwa sana mpira, viwango vya wachezaji vinaimarika. Ni kauli ya kocha wa Simba huyo, wakati kocha mwenzake wa upande wa pili akilia kwamba bado kikosi chake hakijawa sawa. Yeye huyo anajinasifu kwamba yuko vizuri.
Gamondi kusuka upya safu ya ushambuliaji Yanga. Unaona mambo hayo. Mashujaa FC Geita Gold hakuna mbabe, ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hilo la Majira upande huo wa michezo. Basi tukienda gazeti makususi kwa ajili ya habari za burudani, michezo na burudani, gazeti Mwana Sports wanasema Kouassi Gamondi wamejipata. Ni namna gani wamejipata? Basi ukisoma gazeti Mwana Sports utaweza kubaini. Lakini hisia zangu hizi ni hisia za Edo Kumwembe, anasema kwa staili hii Kibu lazima aanze. Haya ni hisia za Edo Kumwembe hizo. Zahera akomaa na ajibu, ni habari hizo. Azam kupindua meza Chamazi, hizo ni gazeti la Mwana Sports ambalo limejiri na taarifa hizo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha udondozi wa habari zilizojiri magazetini, ambapo tumekutazamia kurasa zile za mbele na kurasa maalum kwa ajili ya michezo. Mpaka wakati mwingine, nikikuaga kutoka hapa NEC Online Studio, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.